Nimefurahi kuwa nanyi na ningependa niwasalimie wote na kuwajulia hali. Nimesikiliza maelezo yaliyotolewa kuhusu Askofu Gwajima kwamba yu mzima. Nashukuru kwa sababu hata hilo wakati mwingine huwa nawaambia watu hata kama huna stori ya kuniambia wewe, piga simu tu ili ujue kwamba ni mzima bado na ni hai na nipo, na mimi nijue kwamba wewe ni mzima vile vile na uko bado hai, kwa sababu hali ni mbaya. Tumeingia kwenye kipindi cha ajabu kwa kweli. Mimi nina umri wa kutosha kuweza kuambia kwamba sijawahi kuhisi ninavyojihisi leo katika miaka yangu yote, kwamba watu wanatembea wamebeba roho zao mkononi na watawala wanajifanya kwamba hawana suluhisho kwa sababu kimsingi hawalioni tatizo, na kama hulioni tatizo huwezi kuwa na suluhisho. Utalitoa wapi hilo suluhisho? Kuhusu nini? Kwa sababu tatizo hulioni, huna hata akili ya kutafuta suluhisho. Ni hali ngumu kidogo, lakini tutavuka tu, na nadhani kadri tunavyoona hali inazidi kuwa mbaya, ina maana kwamba hawa wahusika wa matendo tunayoyalalamikia yanatuumiza wamefika mahali wanachanganyikiwa. Wanachanganyikiwa kwa sababu nadhani wananchi wameshatoa sauti zao, zimesikika ya kutosha kwamba hivi vitendo vyao havikubaliki na wananchi wanavilaani, na hiyo inawafanya wapagawe zaidi na zaidi. Kwa hiyo mimi ujumbe wangu kwenu ni kwamba nitakuwa nanyi kwa muda kidogo, angalau nitakwenda baadaye kwenye shughuli nyingine za kijamii,